Naona watu wanapiga picha pia katika maeneo haya, ikiwa tunaendelea kumwenzi hayati baba wa taifa. Mzee wangu, habari?
Njema ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Akwema.
Asante kabisa. Mimi naitwa Emmanuel kutoka CFM.
Sawa.
Asante mzee, miaka 24 bila baba wa taifa, lakini leo mnakuja mnapiga picha. Tunawezaje kuendelea kumwenzi baba wa taifa tukiwa kama Watanzania kwa mengi ambayo ametufanyia?
Kwa kweli mzee wetu baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere amefanya mambo mengi ya ajabu sana, na Mungu alimtumia kwenye nchi hii na amekuwa ni mtu wa faida kwetu. Tutaendelea kumkumbuka miaka na miaka mengi. Hata kustawi kwa huu mji wa Dodoma ni kauli yake na Mungu alimtumia yeye.
Amen.
Leo unaona Dodoma imekuwa mji mwenye hadhi kubwa kitaifa, kimataifa, na watu wengi wanakuja kwenye huu mji wa Dodoma. Ukweli ni kwamba Mungu alimtumia yeye miaka hiyo mingi sana. Na serikali ambazo zimefuata agizo lile lile. Leo tumeona Dodoma iliyostawi na maendeleo makubwa. Huyu baba hatutomsahau milele.
Asante. Tunawezaje kuendelea kumwenzi baba wa taifa sasa kama Watanzania, lakini kama watu ambao tunaendelea kuishi kwa kuwa yeye ametutengenezea njia?
Sawa, moja ya vitu vya msingi vya kwenda kumwenzi huyu baba ni kwamba yeye aliondoa ubaguzi. Aliondoa ubaguzi wa kiitikadi, wa makabila na nini, alituweka wote pamoja, alituunganisha kwenye lugha moja. Unaona makabila mbalimbali tunaongea kwa lugha moja ya Kiswahili, tunaelewana vizuri na tunaishi wote kama ndugu. Kwa mfano kama mimi natokea Morogoro lakini niko hapa Dodoma ni kama nyumbani, naweza nikafanya chochote kile. Kwa hiyo ni kwa sababu ya yeye baba wa taifa. Kwa hiyo tunaendelea kumwenzi kwenye hayo mema ambayo ameyafanya ya kutuweka pamoja kama taifa. Tunajivunia kuwa na Tanzania moja yenye upendo na amani kwa watu wa makabila mbalimbali.
Asante, mimi nashukuru sana. Endelea kupiga picha kwa baba wa taifa.
Asante, nashukuru sana. Haya, asante sana, asante.
Haya, asante sana. Bwana, ni kujituma tu na kufanya kazi kuhakikisha kwamba maisha yanazidi kuwa mazuri sana. Nimekutana na mzee wangu pia, mzee wangu heshima yako.
Asante sana kamanda, habari ya majukumu?
Majukumu, nashukuru Mungu anasaidia.
Ndio, ndio.
Mzee wangu, nimekuta huko maeneo yao unapiga picha tena kwenye sanamu ya baba wa taifa. Nataka kujua kama Mtanzania tunaendeleaje kumwenzi huyu baba wa taifa kwenye vingi ambavyo tunavifanya?
Kwa kweli japo tulikuwa tumefikia mbali, lakini nikasema nije nifike kidogo na ndugu yangu hapa. Huyu ni askofu lakini pia ni mchungaji. Kwa hiyo nikaona ni vyema nije nifike hapa. Napenda kufika hapa kwa sababu ya heshima ya huyo mzee wetu, baba yetu Mwalimu Nyerere, kwa jinsi ambavyo aliweza kuijenga nchi hii na hata tuko hivi tulivyo leo ni kwa sababu yeye mwenyewe alivyoweza kuisimamia nchi na akaweza kuondoa ubaguzi, kuondoa na nini.
Ndio.
Leo ukikutana na Mgogo na Mchaga ni ndugu, ukikutana na Mluguru na Masai ni ndugu.
Kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu aliweza kuondoa yale matabaka ya makabila. Sasa watu kama hao ni watu wa kuenzi, ni watu ambao walifanya hicho ni kitu ambacho kilifanya tusiweze kuingia kwenye kuwa na vita vile vya kijamii au vile vya wenyewe kwa wenyewe.
Makabila.
Kwa hiyo hichi kitu ni kizuri. Makabila siku zote ni mabaya yatakapoacha kuelewana, lakini yamekuwa mazuri yanapoelewana. Kwa hiyo ndio maana huwa napenda sometimes nifike maeneo kama haya, na hata sometimes unakuta nasikiliza clip zake napenda. Kwa hiyo ni mzee ambaye nilikuwa nampenda sana.
Asante, unapenda kufika maeneo kama haya picha, kujifunza.
Asante.
Anayekutazama, tunaweza tukaendelea kufanya nini kuendelea kumwenzi hayati baba wa taifa?
Kwa kweli ni kudumisha umoja, mshikamano na ushirikiano na amani ya nchi yetu kama alivyokuwa ameiacha. Sasa kama kutatokea wachache wachache ambao wanataka kuleta mafarakano ya nchi yetu, kiukweli itakuwa sio vizuri, na sisi tunaliombea taifa letu kama watumishi wa Mungu, na tunapenda kuliombea kwa sababu ili liendelee kuwa kwenye ile amani ambayo Mungu Mwalimu Nyerere alituachia nayo. Lakini out of this tutakuwa tumepoteza ile tunu ya taifa. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kuliombea, lakini pia tujitahidi kama vile nadhani ninyi ni vijana bado na sisi wenyewe ni wazee, lakini sio wazee wazee, vijana bado.
Asante. Ndio.
Kwa hiyo bado tunaweza, tuna nguvu na tuna muda wa kuendelea kulipambania taifa letu liendelee kuwa na amani na mshikamano kama alivyoiacha baba yetu wa taifa. Asante sana, asante sana, asante.
Mimi nashukuru sana mzee wangu. Asante sana.